Shaka mtazamaji, saa chache baada ya Rais William Ruto sasa kuidhinisha rasmi baraza lake la mawaziri baada ya waziri mmoja aliyekuwa amependekezwa kupigwa shoka na ile kamati ambayo ilikuwa inaangazia maswala ya kuwapiga msasa wale mawaziri, kauli mseto zinaendelea kutolewa na wakazi wa kaunti ya Kakamega, haswa eneo bunge la Mumias, kuhusiana na kuteuliwa kwa aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kakamega na pia naibu kinara wa chama cha ODM, Wycliffe Oparanya katika nafasi ya kuwa waziri wa masuala ya biashara ndogo ndogo. Wakazi wakitoa kauli kuhusiana na swala nzima, wakimpongeza Rais William Ruto kwa kumteua. Na swala jingine labda limeweza jitokeza hapa ni kwamba wale mawaziri ambao wamechaguliwa kote kuweza kusimamia wizara mbalimbali, wakazi wamewataka kuweka kando masuala ya siasa na vile vile kuweka kando masuala ya ambari ama zile tribe ambapo wanatoka, ili waweze kuwahudumia wakazi wa taifa nzima la Kenya.
Kwa hivyo mimi nishukuru rais kwa kuwa mtu ambaye wa kusikia, alisikia sauti ya Gen Z, na hata ndio ukaona ikafika mahali rais akachukua hatua ya kutoa Inspector General wa Police, akachukua pia hatua ya kuvunja baraza lake la mawaziri. Na hilo jambo ambalo rais amefanya ni jambo la muhimu sana, kwa sababu nchi ikiwa katika misukosuko kama hii, huwa vizuri kuleta watu pamoja ili watu waweze kusemezana pamoja, tuweze kuendesha nchi yetu mbele. Na nichukue fursa hii kwa njia ya kipekee niweze kumshukuru kinara wa ODM, mzee wetu Raila Amolo Odinga kwa kuwa mzalendo.
Napikia President wetu Ruto, asante sana kuchukua Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kumweka kwa hiyo kiti. Najua ya kwamba atafanya kazi vilivyo bila uoga, bila wasiwasi. Kama sisi wana bodaboda tuko na chance ya kupata loan.
Ukiangalia Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ni mtu ambaye ana tajriba ya hali ya juu. Ukiangalia katika ile serikali ambayo ilikuwa, sisi kama watu wa Kakamega, Kakamega County tulikuwa tumekosa ile bendera. Kwa hivyo ni heshima kubwa sana ambayo rais ametufanyia kupatia mtoto wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ili aweze kupeperusha bendera ya nchi hii ya Kenya.
Vile mnavyojua Wycliffe Ambetsa Oparanya ni mchapakazi. Natumai ya kuwa atakapokuwa katika cabinet ataendeleza ile juhudi na ile concern na ile kufanya kazi mzuri kama vile alivyofanya Kakamega County vile inavyong'ara namna hii.
Ndiye ataweza kutusaidia huku chini kama si wafanyabiashara na bodaboda, kwa sababu yeye idara ambayo amepewa, ambaye anaelewa, kwa sababu ni mtu ambaye ni msomi, ambapo tunafurahia zaidi kwa nafasi aliyopewa.
Na ni shukurani kubwa kwa rais wetu, na sisi tumesema ya kwamba tunasihi vijana wetu sasa warudi chini kidogo. Kama kuna mambo kidogo kidogo ambayo imebakia, hayo ni mambo ambayo tunaweza kaa chini tutatue, lakini kwa saa hizi ni muhimu tupatie kiongozi wa nchi ambaye ni rais na ile timu yake mpya ambayo imekuwa sworn in leo, tuweze kuona vile wanaweza kubadilisha hii nchi.
Mtu ambaye alifanya kazi tukaona kweli alifanya kazi, ni inaonekana mpaka saa hii, hata mahali ambao hako tunamuombea yeye aendelee, lakini hata mambo ya bodaboda kama inaendelea, yeye si sehemu yake, hata tukikwama namna gani, lakini tumejua mpaka atakumbuka hata bodaboda.
Naomba kwamba kama wewe ni waziri umechaguliwa, fanyia Wakenya kazi, awe ni mtoka kutoka Pwani, awe ni kutoka Western, madamu umeingia ndani ya ofisi ya serikali, wewe unahudumia mwananchi wa Kenya bila kupagua.
Kwa hivyo kutoka kwangu sina budi ila kurejesha kwa upande wa kwanza, itakuwa tunafuatilia kujua mengi sasa hivi, wakati tu hawa mawaziri wanaanza kupiga kazi yao kuntu. Kutoka kwangu sina budi, James Shitemi, kaunti ya Kakamega.